Tunaye Mungu anayeokoa, tunaye Mungu anayefungua, na tunafurahi sana kuwepo pamoja nanyi siku ya leo. Msalimie jirani yako, mwambie Elias anamsalimia. Mimi kabla sijasema chochote, nataka nitoe kaushuhuda kwa ajili ya hii madhabahu. Hii madhabahu ni ya maana sana kwangu. Hapa tulianza kuhudumu hapa nikiwa hata sijaoa, si mchungaji. Lakini pia hapa ilitolewa unabii, ndio nilikuwa nakumbusha mchungaji. Tuliomba sana hapo unabii ukatolewa, kasema Mungu ameonyesha watu utapaa kimataifa. Na mwaka jana nilianza kwenda kuhubiri Kenya, na mwaka huu pia, na hata mwaka huu mwezi wa 10 tarehe 26 nitakuwa Kenya. Na nashukuru na passport ya kimataifa sasa. Kuvuka kimataifa kwenda kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hili kanisa la baraka sana kwangu. Nakumbuka sitawakumbusha, wakati nimelala pale tunafanya semina, Mungu aliniambia nitoe sadaka kwa ajili ya ujenzi. Na akanipa kiwango cha kutoa. Na sikuwa na hela, nikaamka nikamwambia mchungaji. Na nashukuru nilileta siku mchungaji hayupo. Na nilikuwa na hiyo hiyo hela, nikamwambia mchungaji mimi naenda kupeleka kwa sababu nitimize nadhiri. Na Mungu akatubariki sana kwa sehemu kubwa sana. Sana. Kwa hiyo alipokuwa anazungumza habari ya utoaji, ni jambo la muhimu sana kutoa kwa ajili ya Mungu, na Mungu atawabariki. Na mimi nitatuma simenti mbili. Nikumbushe, nitatuma simenti mbili kwa sababu leo sina keshi. Kwa hiyo wale wanaohusika wanikumbushe ndani ya mwezi huu. Lakini Mungu ametufanyia miujiza mengi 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 ambao hayaelezeki. Mimi nanyenyekea mbele za Mungu kwa sababu kila kitu tulicho nacho mimi na nyumba yangu ni kwa ajili ya Yesu. Kila kitu, sijiringii chochote, bali ninanyenyekea kwa Yesu Kristo nikimuinua yeye. Amen. Na Mungu hata akikubariki ukawa unatembea ukanyagi chini, wewe mshukuru tu Mungu, nyenyekea kwake. Tambua ya kwamba kila kitu ni chake. Wakati nimekaa pale nikaomba, nikamwambia Bwana Yesu, kila kitu nilicho nacho ni chako. Akaniambia kazi niliyokupa ni ya kwangu. Akaniambia kazi niliyokupa ni ya kwangu, yaani ya Mungu mwenyewe. Mimi nimeoa na mke mmoja. Nisikia mtu rafiki yangu anasema nina mke wa kike. Nikasema ah, kumbe. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimeona mke mmoja wa kike basi. Na watoto 6. Wala ambao nimekuja naye hapa, wale watoto wa kwangu. Njooni hapa. Nimekuja na watatu. Chama basi. Nimekuja na watatu, wengine wako nimeacha watatu. Pigeni makofi, acheni basi mambo yenu. Huyu anaitwa Witness, huyu anaitwa Grace Gladness, alafu ni Grace. Hawa ni mapacha wasiozaliwa. Ngoja, ngoja, ngoja. Ni mapacha wasiozaliwa kwa siku moja. Aya. Nilisikia wakati wanasema hiyo imeisha, hiyo imeisha. Koroge koroge hiki Masai kidogo. Kabisa. Na Mungu akupe miaka mingi bibi yangu. Kila nikija kwenye kanisa namkuta bibi. Mungu akuongezee miaka na akuimarishe. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wanaonielewa vizuri tafsiri, wananielewa?
61.
Naona tafsiri labda kama kuna watu ambao hawaelewi vizuri naweza kuendelea tu. Kwa hiyo tafsiri ya kale. Wewe. No, kwa nini kitu Kiswahili hapa lakini na yeye kile tatu na yeye Kimasai. Ina boy. He, bana mo. Kanyana ni kimi na ulo kilikwai. Kama tasa. Twende kitabu cha Isaya 61.
61.
Ndio.
Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Biblia inasema, Roho ya Bwana i juu yangu,
Roho ya Bwana i juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
kwa sababu Bwana amenitia mafuta Niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
niwahubiri wanyenyekevu habari Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa, kwa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Mstari wa 4.
Na watajenga.
Mstari wa 4.
Ndio.
Nao watajenga mahali pale
Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa,
pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa
watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani,
zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa
watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoacha kizazi baada ya kizazi.
mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
Acha hapo.
Latino.
Haleluya.
Misi Olaitoriani.
Biblia inaeleza wazi.
Elimuto Biblia eyu.
Isaya anaongea, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Niro nji Isaya. Etii ororei lenkai shumata. Amu aila Enkai eilata. Paliki iledoikio habari njema.
Amenituma kwa waganga, amenituma kwa waganga.
Aatoliki opaiganga. Aelimu apaiganga.
Sikiliza kwa makini, neno kuganga ni kutia moyo.
Nining'o aitisipu. Ore ororei eji nikintiai oltau.
Huwezi kutia moyo au huwezi kufariji mtu ambao hana maumivu ndani.
Miindim aitii oltau au miindim aifariji oltung'ani lemeeta emion tiatua.
Mtu mwenye maumivu rohoni ndiye anayehitaji faraja.
Ore oltung'ani loota emion tiatua ninye loyieu ifariji.
Mtu aliyevunjika moyo ndiye anayehitaji faraja.
Oltung'ani lotigile tau ninye loyieu ifariji.
Kwa hiyo basi, kila mtu ambao Mungu anamtia mafuta, kila mtu ambao Mungu amempa kipaji, kuna mtu ambaye anatakiwa afarijike kupitia yeye.
Amu kila oltung'ani loilekai eilata, kila oltung'ani loishoo Enkai enkitobirata, etii oltung'ani loyieu nifariji kupitia olikae.
Kuna mtu ambaye anatakiwa ainuliwe kupitia huyo mtu.
Eyieuni netum olikae tung'ani peefariji kupitia olikae.
Ukiona Mungu amekuokoa, hajakuokoa tu kwa sababu yako, amekuokoa kwa ajili ya mtu mwingine.
Tenidol oltung'ani likitalang'ua, mee kitalang'ua tenkaraki oleng. Aikitang'aruaki tenkaraki olikae tung'ani.
Ukiona mtu wa Mungu amekupa kipaji cha kuhubiri, hajakupa tu wewe uhubiri, maana huwezi kuhubiri wewe ukajihubiria wewe alafu ukajialika wewe ili umpokee Yesu.
Tenikinchooki pilikio, mee kinchooki ake pilimu. Amu miindim atoliki iyie makewon, niliki kewon ino, niigil aipot kewon ping'amu Yesu.
Utakuwa na kipaji cha kuhubiri, unahubiria watu alafu unawaambia waje kwa Yesu.
Akeeku ilikio, niliki kulie oreren, nijoki nteu emenetii Enkai,
Isaya anatoa ujumbe, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta.
nelimu nji Isaya. Ketii oltau lenkai shumata amu maela Enkai eilata.
Hii ni sawa na kusema Bwana amenichagua mimi na hajanichagua kwa ajili yangu.
Naa nji ejo, aategelua Enkai nanu. Nemaatategelua Enkai tenkaraki nanu.
Kuna watu waliofungwa, kuna wanaolia, kuna wanaoomboleza, wanatakiwa wasiomboleze tena.
Etii iltung'anak looteena, etii loihirita, etii looimutie. Eyieuni pemitoki aipish, etii loihirita, eyieuni pemitoki aipish, etii lootudumote, eyieuni pemitoki adung ositima.
Kuna wanaolia, wanatakiwa wasilie tena. Kuna waliokata tamaa, wanatakiwa wasikate tamaa tena. Haleluya!
Meisisi Olaitoriani.
Hii inatufundisha kwamba kama mimi ni wa kufanya wengine wasilie, lazima mimi nitulizwe kwanza na Yesu.
Kiteng'enita ajo tenaa keyieuni pemipir iltung'anak, egira sinanu Enkai.
Lazima kilio kwanza kiishe ndani yangu.
Ayieu piiting orkiye tiatua nanu.
Lazima kifungo kwanza kitoke ndani yangu.
Nteu enkiene tiatua nanu.
Kwa hiyo wa kwanza kufunguliwa si yule ninayekwenda kumfungua.
Oledukuya lolak. Mee lenagira alak.
Hey, wa kwanza kufunguliwa ni mimi kwanza.
Ore oloiteriana naa nanu kwanza.
Ni mimi kwanza.
Nanu oledukuya.
Wa kwanza kufarijika ni mimi kwanza.
Ore olaifariji naa nanu oledukuya.
Leo nimekuja kutoka Mula, mahali nilipoita Sayuni.
Eewuo taata aing'ua ewueji naipoto
Bwana anasema, Elias, Roho wangu yuko juu yako.
nejo nji etii oltau le shumata ino.
Kuna watu walioko Lesiraa, nenda kawaambie mimi ni Bwana wao mfariji, mimi ndiye anayefariji mioyo yao.
Etii iltung'anak lotii shomo tiaki nji. Enkai enye. Ara Enkai naifariji iltauja.
Nenda kamwambie yule mama niko pamoja na yeye.
Tiaki ina yieyio atii tenebo oyie.
Nenda kamwambie yule baba mimi ndio nimemweka pale kwenye hilo kanisa.
Tiaki ilo papa nanu naatipika ina kijiji.
Nenda kamwambia yule kijana hiyo huduma aliyenayo nimempa mimi.
Tiaki ilo kijana ore ina huduma naata nanu shomo tiaki ilo
Nenda kamwambia yule mtumishi sijawahi kupanga kumwacha, niko tayari kumbariki, niko tayari kutembea pamoja naye, niko tayari kumwongoza, niko tayari kumfungua.
nemaing'uayie aing'ua. Atii tenebo atii tenebo olooyie, atii tenebo waarikok, atii tenebo
Ni wapi amefungwa?
ketiai ena.
Inawezekana hujui, Kipawa ulichopewa kimefungiwa kabatini.
Kidimayu Enkipawa nikinchooki naa kitayieki ore enkipawa nikinchoo ikitirayieki pemelo enkipawa nikinchoo kiboorieki pemelo dukuya.
Kipawa ulichopewa kimenyamazishwa isiinuke. Kipaji ulichopewa kimezuiliwa isiende popote. Katika kitabu cha Isaya 45, Mungu alipomwita Koreshi, Biblia inasema haya ndiyo Bwana amwambia Koreshi masihi wake niliyomshika toka miisho ya dunia.
Nejo nji Isaya 45, ore ake piipot nejo nji nejoki Koreshi musia naibung'a tenkop
Biblia inaendelea inasema, ili kutiisha mataifa mbele yake na kufungua milango wala hayatafungwa, nami nitalegeza viuno vya wafalme, wala milango hayatafungwa.
nejo nji piitisha iloshon tedukuya enye nabol imilangoni nemetii oloiken, nilegeza inkeenta orkituak nemetii oloidim aikeno.
Wakati Mungu anamchagua mtu akampa huduma, akampa karama, shetani ana tabia ya kuweka vizuizi kwenye ulimwengu wa roho.
Ore pegelu Enkai oltung'ani nisho eyieunoto nisho nkeramani naa ore oshi oloitore nepik intokitin naibooyo
Tunaye roho tunaita roho za wenyeji.
nikijo iltauja loo
Ndio maana kila mchungaji na kila nabii na kila mtume na kila askofu unayemfahamu anayefanya huduma maeneo ya nyumbani kwao, kwa asilimia kubwa wa huduma haiendi mbali, kwa sababu tuna roho ya wenyeji.
kila olairritani olprofet o askofu pookin liyiolo logira aifanya huduma ore melo huduma enelakua amu kiata iltauja line wueji,
Tuna roho zinazopiga maisha ya mtu kupitia historia.
iltauja loor oltung'ani kupitia historia tenidumunye piirany
Ukiinuka kuimba, wanasema wewe ni nani unaimba?
keyia ng'ae ena naranyita, tenidumu pilikio
Ukiinuka kuhubiri, inakwambia wewe ni nani unayehubiri.
keyia ng'ae nalikiori, kiruhusuni pilikio amu ore enkang inyi naa irkooli, meyieuni pilikio amu ira oltung'ani le mila, meyieuni pilikio amu metii enkang inyi ilairritak.
Huruhusiwi kuhubiri, maana kwenu ni waganga. Huruhusiwi kuhubiri, wewe ni mtu wa mila. Huruhusiwi kuhubiri, maana kwenu hakuna wachungaji. Kaa chini.
Totona tene.
Unajikuta ulikuwa unaenda juu, unarudi tena chini.
Eyiuni ake nishukunye
Natabiri katika jina la Yesu, leo kainuka tena kwa upya.
aliki tenkarna e Yesu. Tudumunye tenkarna e Yesu.
Nenda kainuke kama shujaa, nenda kainuke kama shujaa, nenda kainuke kama shujaa.
Tudumunye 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 enaa oloidimu.
Natamka unabii juu yako, kila mlango uliofungwa umefunguliwa, kila ukuta ulioko mbele yako umevunjika, kila adui anayezuia ameondolewa, kila kizuizi kimeondolewa.
Aitau tenaibor mlango pookin ukuta ore huduma naisuuyo kizuizi pookin teninchoo Enkai
Bwana amenipa neema niseme jambo juu ya maisha yako, na kwa neno hili unakuwa mtu wa tofauti, unakuwa mtu wa tofauti.
palimu enaibor tenkaraki ajoito nji peeku oltung'ani le peeku oltung'ani le tipat.
Ile chemchemi ya maombi, ile chemchemi ya Roho Mtakatifu ianze kutibuka tena ndani yako, ianze kutibuka tena ndani yako.
Ore ina chemchemi chemchemi tiatua iyie naaduo tiatua iyie.
Ile bidii ya ibada, hapa walikuwa wakumbusha ibada, upigiwe simu, ufuatwe nyumbani.
Ore ina nikitadamu nikiwokini nikisujuni tiang.
Inapofika saa ya ibada, unasikia unatetemeka, unakimbia mwenyewe.
Tenebaya ina saa nining ainkirinkira ekuetie openy.
Lakini sasa hivi ghafla unakuwa una hamu ya ibada.
Kake ore tenakata miata hamu
Natamka hiyo hamu irudi tena, hiyo kiu irudi tena, hiyo kiu irudi tena, ile nguvu ya kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu.
ore ina hamu ore ina neshukunye ina kure. Ore ina golon
Naijua hili kanisa kihistoria ni kanisa lililokuwa na upako sio kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho ndio mnao upako, lakini katika ulimwengu wa roho wameanza kuwafanya wa kawaida.
yiolo ajo ore ele kanisa kanisa naata eilata ore tiatua ololenke naa ninye eeta eilata. Ore tiatua oltau niteru aisho ene kawaida.
Wanataka moyo wa kawaida.
Eyieu nelo kawaida.
Kama ni maombi, mnatakiwa moyo wa kawaida, lakini hiyo kawaida leo tumeiondoa kwa jina la Yesu, tumeiondoa kwa jina la Yesu.
Tenaa enkomono keyieu kake ore ina kawaida tenkarna e Yesu.
Wale watu ambao wakiomba wanatikisa anga wainuke tena kwa upya.
Ore lelo tung'anak nedumunye nedumunye
Wale watu ambao walikuwa wakiomba mashetani yanakimbia, wainuke tena, wainuke tena.
lelo nekwet iloibor nedumunye nedumunye kuna
Wale wamama waombaji ambao wakiomba watu wanainuka, bubujiko la Roho Mtakatifu linamiminika.
tenesai nedumunye ore enkiyang'et neruko
Naanza kusikia chemchemi ya Roho Mtakatifu ndani ya watu inachemka tena, inachemka tena, inachemka tena, inachemka tena.
aning enkiyang'et egira aisiamu egira aisiamu egira aisiamu egira aisiamu nanu.
Usiache kuwamiminia watu uwezo wa Roho Mtakatifu.
Nipal piiken iltung'anak engolon Enkai.
Nakumbuka siku moja nilikuwa na mkutano wa Injili Oldonyo Sapuk, alafu siku ya Jumapili nikaambiwa nihubiri kanisani.
Aata enkata ormkutano tolduka sapuk, ore enkolong e Jumapili najoki toliki.
Wakati nimekaa madhabahuni, uwezo wa Roho Mtakatifu ukaja juu yangu.
Ore ake aton te madhabahu, ore engolon Enkai nelotu najoki Enkai nji, ore ena golon naatadoikio nitadoki sinche kulo
Nikamwambia Bwana Yesu, huu upako ulionishukia hapa, naomba uwashukie hawa watu. Niliposimama upako ulishuka, nikashindwa kuhubiri.
nejeu engolon Enkai naduo atolikio
Bahati nzuri hapa nimeweza kuhubiri, lakini tumesoma habari ya Roho Mtakatifu unakuja juu ya mtu ili awe faraja kwa wengine, inakuja juu ya mtu ili awe mkombozi kwa wengine.
kake ashe kitolimutuo habari Enkai elotu shumata peeku faraja ore peeku lelo tung'anak aa ore ira orkijanai kiindim atalaku
Maana yake wewe kijana ni mkombozi wa familia. Inawezekana kwenye familia Njia, watu waolewe kwa heshima.
Iyie lobol Yao
Wewe ndio utakayefungua njia, watu waanze kujenga.
iyie lobol nikinter aisho.
Wewe ndio utakayefungua njia, ndugu zako waanze kumtumikia Mungu.
Iyie lobol enkoitoi. Nikinter aasaki iyie egira nejo iyie naikash.
Wale waliokuwa wanakucheka watasema heri wewe, watakuita heri, watakuita heri, watakuita heri.
Eeku iyie naikash. Eeku iyie Eeku iyie loikash. Neeku nanchi. Amen.
Haleluya!
Meisisi Olaitoriani.
Ninasikia nguvu kubwa sana ya Mungu, na tutaomba, na tutaomba.
Aning'ito engolon sapuk Enkai. Naa ikisaisho. Naa ikisaisho.
Bahati mzuri Mungu amenipa neema ya maombi.
Aisho Enkai enkuris enkomono.
Tutaomba, tutaomba, tutatibua chemchemi, chemchemi ya maombi ndani ya watu.
Kisaisho. Kisaisho. Nikitimu enchemchemi pookin. Chemchemi tiatua iltung'anak.
Ukimkuta mtu mwombaji anayeomba katika roho, hakuna pepo anaweza mzuia.
Teninepu oltung'ani losaisho, losaisho tiatua metii enkiyang'et naidim atigila.
Hata walete nini, hata walete mashambulizi ya namna gani, kama unaomba katika roho, lazima utapenya tu, lazima utapenya tu, lazima utapenya tu.
Baiki eneyau onyoo. Baiki eneyau mashambulizi Tenisaisho tiatua lazima ake piisul. Piisul ake. Piisul ake.
Halo, halo.
Amen.
Nakumbuka siku moja wakati nimenunua eneo ambao tunaishi sasa, mtu mmoja akasema sitoki, aachishe shamba langu,
Adamu enkolong nabo kinyang'utua ewueji nikira nejo mapuku, mapuku, mapuku enkurma enye.
ninadai rahani.
Akaidai enakop.
Sasa tukaanza kusumbuana.
Nikinter aitanyamalisho.
Alafu mchungaji mmoja rafiki yangu akaniambia, mwambie nikikukuta, maana huyo analeta shida.
Tiaki tenainepu neyau enyamali.
Alafu mke wangu akaniambia huyo anatujaribu.
Najoki ketemita ake yiok kenya.
Sasa nikawaza, wakati nimetulia, Mungu akaniambia, akanifunulia, hii ni ishu ya kiroho, si ya kimwili.
Naibiribir naleng. Najoki Enkai, ore ena naa enesesen ena oltau.
Maanake shetani hataki kumiliki chochote,
Amu meyieu taa shetani pimiliki oonyoo.
na inawezekana mizimu ni mojawapo ya nyumbani kwenu.
Nidimayu naa misimu lenkang enye kulo.
Umelipa kila kitu, mtu anayelima tu, na umemuuliza kwenye kikao unadai chochote, akasema sidai.
Italaa entoki pookin oltung'ani oturisho ake. Nejo maidaito onyoo.
Alafu dakika nataka nipokee kila kitu cha kwangu, anasema sitoki.
Ore paayieu taa ang'amu entoki pookin najoki madol.
Eh? Kwenye kikao umeuliza, je, kuna kitu chochote unadai kwenye haki?
Ing'ito ine. Keeta entoki nidaito tene?
Akaniambia tunakuomba, mimi ni mtoto wako, naomba nikae nilime mpaka mwezi wa 4.
Ara nanu enkerai ino. Atur ake olapa liong'uan.
Nikishavuna nitoke, lakini usinisahau.
Ore ake paitayu endaa napuku kake mikirikino.
Alafu alipoona nataka kubadilisha na kilimo, akasema hatoki, nadai.
Ayo oltau lenturore nejo mapuku nanu. Kaidaito.
Alafu kila anayemuuliza anasema iende kwenye mamlaka ya kiserikali.
Ore oltung'ani laikilikuan nejo nchoo mbele e serikali najo melelek.
Nikasema hapana, maana mimi nikienda kumshtaki nina haki.
Tenalo aistaa naata esiparoto.
Lakini nikagundua ulimwengu wa roho ikizuia, hata kama unaye haki utanyang'anywa wewe mwenye haki.
Nayiolou ajo tenibooyo oltung'ani enkiyang'et baiki emiata esipata ilau ake ina siparoto.
Eh?
Toning'o ina.
Unaenda sawa?
Igira aning'uno.
Nanielewa? Ulimwengu wa roho iko hivi.
Nche etiu oltung'ani lenkiyang'et.
Ona na Biblia nne wajasiri.
Biblia ni ya kwako kweli?
Lakini sasa huyu kwenye ulimwengu wa roho akiteka, alafu kaja kwangu mimi ndio jaji, ukija kushtaki unakuta huyu amepokea haki isiyomstahili na unaondoka hauna.
Ore tiatua ilo tenikibung tiatua ilo lenkiyang'et nilotu ewueji natii nkaulele nilotu aistaa. Itang'amua naa esiparoto nemesipata. Nilo ake sii miata.
Sasa kwanza kinachotakiwa using'ang'ane, ingia kwenye ulimwengu wa roho, nyang'anya kitu chako kwanza kiroho.
Ore duo entoki nayieu nimintoki tijing'a atua ilo lenkiyang'et ntootu entoki ino kwanza tiatua oltau.
Nikaamka saa 12, haki zote ninazo kabisa, lakini nikasema hapana.
Nadumunye te saa 12. Aata esiparoto pookin tukul. Najo aime.
Nikaingia katika ulimwengu wa 12, niko kanisani, nikasema katika jina la Yesu, wewe unayeng'ang'ania shamba na kufuta, na kufuta, na kuondoa, achia kilicho changu, na kufukuza kwenye hilo shamba, na kufuta kwenye hilo shamba, na kufuta kwenye hilo shamba.
Najing atua ololenke. Najo tenkarna Olaitoriani. Iyie atojito, atojito, aitang'ayu. Tung'uiki entoki nai. Atimira atojito enakop, atojito enakop.
Nikachukua udongo nikaombea, nikamnyang'anya, nikamimina damu ya Yesu.
Natum enkulupuoni naoru. Naimimina osarge le Yesu.
Alafu baada ya wiki moja, sikumuuliza tena.
Ore ake itu aigil
Baada ya wiki moja akaniambia, chukua shamba lako kwa amani.
Yawa enkurma ino teseriani.
Unaomba.
Aisai.
Ndio maana shetani anapambana na wewe kukunyang'anya nguvu ya maombi.
Naa ina kigira kiara olaitoriani misai.
Roho Mtakatifu akija juu yako, kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu anatibua ndani ya mtu si kipawa tu, anatibua nguvu ya kuomba.
Tenepik enkiyang'et sininye teshumata. Ore entoki edukuya naitibu enkiyang'et naa kipawa ake. Engolon nisaihore.
Kwa kuwa ili kile ambacho Mungu amekupa ikiweze kufanya kazi, lazima chemchemi ya maombi iwepo.
Ina toki nikinchoo Enkai mataasa esiai. Peeku iyata enkomono.
Tunasindikiza kazi ya Mungu kwa maombi.
Aikirubaa tesiai Enkai tenkomono.
Tunaifanya kazi ya Mungu itendeke kwa maombi.
Aikias osiai lenkai tenkomono.
Kuhubiri ni kwa maombi, kuimba ni kwa maombi, kila kitu cha Mungu ni kwa maombi.
Ore ekilikio tenkomono. Ore eranyare naa tenkomono. Ore entoki Enkai pookin naa
Wewe sio muombaji, utanyang'anywa vitu vyako kwenye ulimwengu wa roho.
peetumi ake entoki niata
Shambani, omba ukiwa unapika, omba ukiwa unatembea, omba ukiwa unafundisha, omba ukiwa unahubiri, omba ukiwa unalima.
Tasayo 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 tasayo
Maombi ijawe ndani yako.
Nikenya enkomono atua iyie.
Kama wewe ni mwimbaji lakini sio muombaji, uimbaji wako unakuwa haina upako.
Teneeku iranyisho kake misaisho, meeta eranyare ino eilata.
Lakini ukiwa unaomba, roho yako inanena tu.
Kake teneeku isaisho, neeku egira oltau lino airo.
Ukiimba watu wanaponywa.
Tenirany, nishiu iltung'anak.
Miaka ya nyuma nilikaribishwa kwenye kanisa letu moja, nikaambiwa niimbe.
Ore enkolong nabo naikaribishai te kanisa, naajokini taranya.
Mimi ni mwimbaji, nikaambiwa niimbe.
Amu mara sinanu olaranyani. Naajokini taranya.
Nimeimba tu live kabisa, ikapigiwa keyboard.
Ataranya ake nji. Narany.
Nikaimba beti ya kwanza.
Orbeti liakwa,
Wakati naimba beti chorus, Roho Mtakatifu alijaa watu, watu walilipuka ndani ya kanisa.
ore aranyita ilo chorus ore Enkiyaket netii kenya olorere.
Na ilikuwa wanaimba kama walipoimba waimbaji hapa, ni akaribishwa mchungaji ahubiri.
Naa ketaranya ake enaa duo nikaribisha.
Mchungaji anajaribu kunyamazisha watu, haiwezekani tena.
Naa ore enigira nikenya Enkiyaket loonapitae boo,
Wanaopelekwa nje, wanaolipuka ndani ya kanisa, wanaonena kwa lugha, ni wimbo tu, lakini ile wimbo ilikuwa na upako wake.
loilipuka loiroro tenkutuk ng'ejuk, kake osinkolio kake. Kake eeta inakata ilo sinkolio eilata.
Kwaya inayoomba wakiimba hapa mbele, watu hawawezi kunyamaza, watu hawawezi kutulia kwenye viti.
Ore kwaya nasayo, tenerany miidim iltung'anak miidim atotoni etii irkulie nishiu irkulie.
Wengine watajaa Roho Mtakatifu, wengine watapona. Hawahitaji kusubiri maombi ya mchungaji kwa sababu wanaomba.
Meyieuni enkomono olaitoriani amu
Hata ikiwa mnajenga kanisa, mkiwekeza kwa maombi, watu watakuwa wepesi kutoa, watatoa kwa wepesi, kwa kuwa kila kazi ya Mungu haiendi bila maombi.
paa tenitesheta kanisa ore naa kelelek nintau teneleki amu ore osiai melo metii enkomono. Aikunakinoto nji.
Hello? Ndio maana Isaya anasema Roho wa Bwana. Kumbuka pointi ya muhimu.
Tadamu empoint edukuya.
Nimesema ya kwamba Roho Mtakatifu akija, kazi ya kwanza anaifanya ndani yako ni kutibua nguvu ya nini?
Ore Enkiyaket piintukur nena natii engolon enkomono.
Nguvu ya maombi. Akishatibua nguvu ya maombi ndani yako, ndipo sasa vitu vyako vitachipuka.
Ore ake peekuru ina golon enkomono, ore ntokitin pookin inonok nebulu.
Kipawa chako kitachipuka.
Nebulu ntokitin pookin nkaramani inonok nebulu.
Karama yako itachipuka. Haleluya.
Meisisi Olaitoriani.
Nataka vitu vyako viamke leo.
Iyieu taata nedumunye ntokitin inonok.
Angalia Isaya anasema jambo la muhimu.
Ejoito ene entoki etipat.
Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu.
Etii Enkiyang'et Enkai shumata
Alafu mstari wa pili anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
niliki olari lenkai, nilimu olari lenkai loirukoki.
Sema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Unatangaza kwenye mwaka ulio nao.
Olari litii.
Neno mwaka tafsiri yake ni majira.
Ore entoki najo, ore tafsiri enye naa enkata.
Tunaenda sawa? Mnaona tunaenda sawa sawa?
Kigira aning'uno.
Tafsiri ya mwaka ni majira.
Ore olari naa enkata.
Kwa hiyo anasema mwaka wa Bwana uliokubaliwa ni sawa na kusema majira iliyokubaliwa ili mimi, ili kanisa, ili watu wapate kubarikiwa.
Olari lenkai loirukoki naa ncheja. Ore enkata nairukoki, ore nanu, ore ele kanisa, ore iltung'anak peetum aatamayian.
Kama ukipata kibali ndio mwanzo wa baraka.
Teninoto enkibali, naa dukuya emayian ino.
Kwa maana kibali ndio inaleta baraka.
Amu ore enkomom naa ninye nayau emayian.
Kumbuka baraka pia ziko kwa watu.
Etii emayian atua iltung'anak.
Kama ninacho chochote, tumeona ndugu huyu ameimba, si ndio?
Tenaata entoki pookin, etaranya ele sinkolio, nikidol iltung'anak oishora.
Na tuliona watu wanampa hela, si sawa? Hata mimi alininyanyua pale. Je, amepiga kelele nyanyuka?
Ekinanyua kaatiaka tudumunye, ketejo tudumunye.
Alisema nyanyuka. Alipoimba kibali ikaja.
Ore ake peerany nelotu enkibali.
Na tulisimsikiliza kwanza.
Nikinining kwanza, nikidol entoki naata, nikinining osinkolio.
Tuliona alicho nacho. Tulisikiliza wimbo. Na baada ya kusikiliza wimbo, wimbo ikatupenya kwenye mioyo.
Ore ake pikining, nisuu iltauja nemo
Na si wimbo tu, tukaanza kuona anaimba.
nikidol ore ake piikidol nikidumunye nikitijing'a nikitau
Tulipoona anaimba, tukanyanyuka kwenye viti, tukaingiza mikono mfukoni na tukatoa na pesa. Ameishi leo. Ameishi.
Etotona tena kanisa.
Mungu akubariki.
Nchooki mayian.
Maisha imeenda.
Eshomo maisha enye nelelek.
Akienda nyumbani leo kuna unga watoto.
Etii enkong'ea
Akienda nyumbani leo kama anataka kununua ngai tukutu, anayo hela ya kununua.
teneyieu ninye nkulie apuka neeta ake sila.
Kibali imempa hela.
Amu nchoo enkibali
Hajapiga debe, jamani, nikiimba nipeni hela.
Itu ejo tenarany
Yeye alionyesha alicho nacho.
kitodolua ina naata.
Alionyesha alicho nacho.
Itodolua ina naata.
Kwa hiyo kibali inapokuja inaleta baraka zetu.
Ore ake peeku neyau emayian ang.
Tunaposema mwaka uliokubaliwa, tunajitangazia kibali, majira ya kibali.
Olari ele loirukoki naa enkomom enkomom kilikioki.
Majira ndio inaleta vitu.
Naa ore lesiraa taata,
Lesiraa, kama nikija Lesiraa kwa majira haya, baraka zangu zipo kwa majira haya.
tenalo lesiraa naa ketii emayian tenakata.
Kuna jambo Mungu anataka nilifanye.
Etii entoki nayieu nitaas.
Kwa hiyo ninapoombea majira yangu, naombea baraka zangu zije kwa wakati.
Ore asayiakita, naa kasayiakita nanu mayian tenkata naifaa.
Do you understand you people?
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Tunaenda sawa eh?
Igira aaku esidai, igira aning'uno, igira aning'uno.
Mnanielewa? Unaelewa eh? Anasema mwaka wa Bwana unafanyaje?
Olari lenkai Olari lenkai
Mwaka wa Bwana uliokubalika unaombea majira ya kwako, majira ya kwako.
Nisayiaki enkataitin inonok. Enkata ino.
Baraka zako Onesmo imefungwa ndani ya majira.
Ore baraka ino eketeenaki tiatua saa nitii.
Nanielewa?
Kigira alimu esidai.
Ngoja niwape mfano mmoja.
Nchoo
Inaweza ikawasaidia wanaosinzia.
Amu idim ataretoki loirukito.
Wakati 2000 na halo halo, nakwambia ukitoka kwenye ibada leo, kama unanisikiza kwa makini, umepata namna ya kuomba,
Nchoo ake epuku tiatua ibada ena tenikining'ito esidai. Inoto eninko enisayu.
na kuna vitu vya kwako lazima vije.
Naa ketii ntokitin inonok naa lazima peyau.
Mwaka uliofanyaje?
Olari loirukoki.
Maana yake majira yangu, kila majira ambayo Mungu amekusudia anipe kilicho chema, nisipishanishwe na hayo majira, nisipishanishwe na majira yangu.
Ore ena kata, enkata nairuko Enkai paisho entoki supat. Nchoo maitooriwoo ina kata. Nchoo maitooriwoo enkata.
Kama Lesiraa ndio imebeba baraka yangu kwa leo, nimekubali kurudisha washirika wengine tuje hapa.
Tenaa ninye Lesira nanap emayian. Airuko kashuku washirika
Watoto wamekuja kanisani, nikawabandika mikono, nikawaambia nendeni nyumbani.
Tasayaki enchom taata.
Haleluya!
Misi
Nikaacha kanisa hivyo.
Naing'ua kanisa Ore tena
Katika majira haya kuna jambo Mungu analitaka nifanye Lesiraa.
etii Enkai laasa
Kuna mtu mmoja wa kuinuliwa, kuna mtu mmoja wa kufunguliwa, na nikishaleta ujumbe sahihi wa Mungu, na mimi natembea na baraka za Bwana, maana nimegundua majira yangu ya kwamba iko Lesiraa leo.
etii oltung'ani etii oltung'ani naa teneyau nalo sinanu emayian Enkai. Amu aewuo tenkata ai. Ore taata tele
Nimegundua baraka zangu ya kwamba ipo Lesiraa leo, katika jina la Yesu.
aewuo emayian ai. Naa tenaa ore tenkarna Olaitoriani enkata ai ena nairukoki.
Mwaka uliokubalika. Halo, mwaka uliofanyaje?
Olari lele nejo etii ororei piilimu nalimu emwangi alo airu tenkata naifaa.
Isaya anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kutangaza mwaka kwa majira yake. No.
Amen.
Hawa
Amen.
Unajua anachosema?
Ningito entoki najokito.
Katika uwezo wa Roho Mtakatifu unatangazia baraka zako zikukubali kwa majira, kwa wakati.
Ore atua engolon Enkiyang'et Sinyati niliki emayian ino pikiiru tenkata naifaa, esaa naifaa.
Kama Mungu anataka ujenge nyumba nyingine, ujue majira yake.
Tenaa keyieu nishet enkaji tayiolo enkata.
Kama Mungu anataka uongeze biashara nyingine, jua majira.
Tenaa iyieu nipik biashara tayiolo enkata nibolie.
Umeelewa eh?
Ira nini?
Umeelewa eh?
Ira nini?
Akaombea, kwa sababu kuna wakati mwingine majira inawakataa watu, alafu unapitanishwa.
Tasai. Etii enkata naa keeny nkatitin inonok. Nikigirai aitoo.
Ukishapishanishwa na baraka zako ndani ya majira, hakuna baraka nyingine kwa wakati mwingine, kuna jambo lingine kwa wakati.
Ore ake pikintoori wemayian, ore atua majira etii enkae mayian. Etii enkae toki tenkae kata.
Ndio maana hata unamgharimu Mungu baadaye anakuja kusema kwenye kitabu cha Yoeli,
Naa ninye peegira aigerimu siinye Enkai nejo
anasema nitawarudishia miaka iliyoliwa.
ashukokino ilarin lootaana.
Hawa watu wanaorudishiwa miaka walioliwa walikaa kwenye uzembe.
Ore iltung'anak looshukokino ilarin lootaana, eketotoni tiatua emodai.
Sasa walikaa kwenye nini?
Lesina. Etotoni tiatua emodai.
Kama wangekaa kwenye akili ya Mungu, baraka zao hazingeliwa.
Tenetoni tiatua eng'eno Enkai, maana eitu enyayie emayian enye.
Wanakuja kumpa Mungu gharama ya kwanza kupambana kurudisha.
Neponu aisho Enkai gharama piitoki Enkai ashuk.
Maana Isaya akasema atatangaza mwaka wa nini?
Nejo mitangasa olari lenkai.
Hawa walikuwa hawapo, wameibiwa na shetani, hawa wakapishanishwa na baraka zao.
Metii inakata. Etupurroki
Sasa kwa sababu Mungu ni wa upendo, akaamua tu kwa kuwa amejinyenyekeza kwa Mungu, inabidi Mungu arudishe tena ile nyakati.
nitapaashi wemayian enye. Kake ore Enkai amu enenyorra, ore anyenyekea tenkai, neshuku Enkai ina mayian.
Na anaposema kurudisha nyakati zilizoliwa, anamaanisha zile baraka ambazo ungepata mwaka uliopita au kwa wakati uliopita au Jumamosi, urudishiwe tu kwa neema, basi na mengine urudishiwe tu kwa neema.
Nejo ore paashuku enkata, nkatitin naataana, mayianat namaa au tenkata naifaa, au te Jumamosi nikishukokini ake duo tempuruo. Kishukokini kulie tempuruo.
Haleluya, haleluya!
Misi Olaitoriani. Misi Olaitoriani.
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa katika Roho Mtakatifu, jiombe.
Mikiliki olari lenkai loirukoki. Ore tiatua Enkiyang'et Sinyati
Na leo hii tutaomba nyakati zetu ziachiliwe, tutaomba nyakati zako ziachiliwe, tutaomba baraka zako ziachiliwe kwa wakati.
kisaisho taata peng'uikini enkata. Peng'uikini nkatitin inonok. Peng'uikini emayianata tenkata.
Wangapi wako tayari?
Kaja nairukito ina?
Wangapi wako tayari wapokee na uwezo wa Roho Mtakatifu?
Kaja nairukito peng'u Enkai engolon Enkai?
Unaanza kusema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ntera atejo atii oltau lenkai shumata Ntera atejo etii oltau lenkai etii oltau lenkai shumata ino.
Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu. Nina vitu vingi ambavyo ningezungumza kupitia kitabu cha Isaya, lakini nataka niache.
Etii ntokitin kumok naayieu mwalimu kake atapala.
Nataka niache.
Ayieu papa.
Lakini nimalize kwa mtu mmoja.
Paidip toltung'ani obo.
Kama kuna uchungu uko ndani yako, usiwe na uchungu kwa sababu Mungu ameshakurejeshea miaka.
Teniata emion natii atua oltau, mintoki atum emion amu kidipa Enkai atushuku.
Kama kuna mtu amekukwaza, uwe na faraja, maana huyo mtu hana chochote cha kwako.
Tenetii oltung'ani likintagolo, ifarijikei amu meeta ilo tung'ani toki.
Hebu mtafute Mungu, maana ndiye amebeba baraka zako.
Ng'oru Enkai amu ninye nanapita emayian ino.
Hata kama mtu amekwambia utakaa Ufanikiwe wewe.
Tiaki ninye mifanikiwa.
Hata kama wamekukatisha tamaa kwa kipaji chako, usikate tamaa, maana hajakupa kipaji yeye.
Paiki tenikitudung'oito osiligi. Midung osiligi amu menye nikinchoo.
Hata yule ambaye akikusikia unahubiri ana hasira tu, mwambie pasuka, kasirika, lakini mimi nitahubiri tu.
Tenining enilimu ororei, tiaki tadanyaki amaliki ake nanu.
Hata yule ambaye anakuona una kiherehere ndani ya kanisa kwa sababu unadai mchango au nini, eti unasema yeye, kwani hii kanisa ni ya mama, eti tujenge tujenge tujenge, yeye ni nani?
Tentepe. Enye
Eti sijui kufanya huduma, yeye ni nani?
kanyoo peejito epejo ina taa loyiolo.
Ina maana yeye tu ndiye anajua. Wanakukatisha tamaa.
Aikitudung'itoi osiligi.
Huyo anayekukatisha tamaa usimsikilize.
Ore ina nikitudung'ito osiligi,
Huyo amezeekea kwenye huduma, amekuwa mlemavu, hawezi kufanya chochote.
etaa mekure eidim ataasa.
Sasa sisi tunayeweza kufanya, pisha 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 pisha.
Ore yiok loidim ataas, ntinyikaki, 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 ntinyikaki. Amen.
Wala watu wananielewa vizuri.
Mayiolo enaa ekigira aning.
Yaani wapishe wao. Wao wazembe wapishe, sisi tufanye.
Ntinyikaki ntinyika
Wasiotaka tu wafanye, wache watupishe sisi.
lemeyieu peas ntinyika pees duo.
Sisi wenzako kanisani tuliokuwa tunasali tuliitwa wenye viherehere.
Ekipotoki yiok nejo yiok irkereker.
Wenye viherehere.
Iyatata kiere.
Kati aliyoonewa kabisa ni mimi.
Ore olioniaki tukul naa nanu.
Na aliyedharauliwa kabisa kupita wote ni mimi.
Ore olotemenayieki tukul naa nanu.
Lakini kati aliyeinuliwa kupita wote ni mimi.
Kake ore olotudumunye naa
Kumbe Bwana anakusubirisha nyakati.
ore ekigira Enkai aisubiri
Alafu huwa na tabia na kirisha hata Wakristo wangu kanisani.
nekirisho iltung'anak inji.
Nasema sema nitainuka mbele yao.
Nejo adumunye eledukuya maamayiani tedukuya enye.
Sema nitabarikiwa mbele yake. Yule anayenichukia nitabarikiwa akiwa anaona.
Ore ilo loiba naa kaamayiani.
Nitastawi akiwa anaona.
Naa keisidain
Nitanunua gari akiwa anaona.
Kainyiang'u engari pedolita.
Nitapata kazi akiwa anaona.
Natum esiai
Nitaolewa akiwa anaona.
naemaari ekanisa.
Kanisa litainuka akiwa anaona.
Nedumunye kanisa.
Tunawalazimisha watukubali.
Ore loorakita yiok mikiiruk.
Tutawalazimisha watukubali.
Kilazimu ninche piiruk iyiok.
Haleluya.
Mesere
Unawalazimisha katika ulimwengu wa roho.
Ailazimisha tiatua olosho lenkiake.
Ila mtu anayeweza kuomba maombi ya namna hii aliyejaa Roho Mtakatifu.
Oltung'ani loidim ataasa loloikenaki enkiake sinyati.
Wakikudharau unaweza kukata tamaa, kuna unapiga moyo kwa sababu wamekudharau.
Nemenino yiok nidung osiligi. Nikidumu amu atemena.
Maana ukija kanisa tunakaa kinyonge, wewe kinyonge nini?
Nelotu kanisa nintau. Kanyoo piigira ainish?
Ninafurahi sana katibu.
Ashipa naleng tenkaraki orkatibu.
Una katibu mzuri.
Keeta orkatibu sidai tukul.
Ila shetani asikupitie.
Kake mincho olairukak kiimaa.
Kwa sababu yaani yule mtu ambaye ana uchungu na kazi ya nyumbani kwake
Loltung'ani otii emion anaa osiai lenkaji enye.
ndivyo alivyo naye.
Naa nejia etiu sininye.
Bwana amekupa roho njema.
Kincho Enkai oltau sidai.
Tunza sana, maana Mungu atakubariki na atakupeleka mbali.
Kimayian Enkai. Nikinap sii Enkai enkai.
Kila anayejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ore oltung'ani oitau kewon tenkaraki esiai
Na najua mchungaji Ombeni ni mtu wa Mungu.
ayiolo ajo ore osinka ombeni kira ilchoreta telakua naleng.
Tumekuwa marafiki kwa miaka mingi. Tumeanza kufahamiana wakati huo naye alikuwa chini kabisa, mimi hata sijawaza kama nitakuwa mchungaji.
Amu ore ninye inakata mitimira ajo olairrani.
Na mara kwanza naanza kumuona sasa, mchungaji mbona leo hivi.
Ore ake paadol nemagira ayieliyieleu.
Lakini aliposimama akapiga injili, nikajinyenyekeza chini yake.
Ore ake peelimu ororei
Nikajua huyu mtu anaye Mungu.
nagira najo eeta ele tung'ani
Pamoja na hali yote aliyokuwa nayo.
ore hali pookin naata amu mayieu alimu.
Maana sitaki kutaja. Lakini kwa kweli tukajua anaye Mungu. Na ukiwahubiria watu wa mjini, Ombeni anajua.
Nikielewa ajo eeta naa tenilimu iltung'anak
Ukiwahubiria watu wa mjini wakakuelewa, tena umetoka kijijini, ujue unaye upako.
tenilimu iltung'anak le mjini lootupukutuo te kijiji nayiolou ajo iyata eilata.
Hawaelewi maneno wale.
Amu meyiolou ilomon.
Huo upako ndio unawaweka chini.
Upako oshi napik enkop.
Si ndio basi? Upako ndio unawatuliza.
Enkop eilata naitinkir iltung'anak lenye.
Na waambia kweli. Kwa alipokuja mjini kwetu kule, tulimuelewa kwa sababu kuna upako uliokuwa juu yake.
Ore ake peelotu mjini tena kielewaitie amu eeta eilata naata.
Hakuna aliyeona amevaaje.
Nedol ajo
Lakini leo hii Mungu ameling'arisha kanisa.
kake etupukutuo ning'arisha osinka.
Amemng'arisha na mtumishi wake. Mchungaji, usiogope.
Miureisho oloirua.
Mungu atakuletea watu sahihi.
Kiyaki iltung'anak
Hata wale ambao shetani amewageuza wakawa wabaya wako, Mungu atawalazimisha, watarudi hapa kwa magoti.
paikin lelo loibelekeny.
Nami natamka katika jina la Yesu aliye hai, mkang'ae katika jina la Yesu.
Tenkarna Yesu.
Kwa taarifa ambayo hamjui, ukipita nchi ukazunguka kwa ile mlango ambao tulizunguka kuombea nyumbani maeneo ya pale, kwenye ile barabara pale hivi.
Ore taarifa ntae nemiyiolo teniim ena oitoi nilo alo oyama lele donyo. Ina oitoi naling'aling'a teine.
Wakati miaka hiyo nimekuja kwenye kijiji, nakumbuka tulikuwa tunafanya semina na nikawa nalala kwa mzee aliyekuwa wa kanisa.
Ore ake alotu ena kijiji daraja enkang' e baba nai
Siku hiyo ilikuwa mchungaji kwa baba naye, yes. Nikapita pale nikaandika kwenye ardhi.
naim ina sirinji. Ore atua ina kulukuoni
Nilikuwa na wapagani sana, maana tulienda na mchungaji tukamkuta bibi mmoja kule nyuma.
nikinepu enkoko nabo tenkop.
Nikamwambia bibi, mpokee Yesu. Ameja Mahubiri mchungaji, nilianza mahubiri yangu kutofautisha watu wanaosema mweke mahali pema peponi, na kwenye misiba nimehubiri kabisa wazi,
Naa kaagira aiter alikio naiter aitofautisha nalimu tialo sineti pookin.
nikasema mwache tabia ya kusema mweke mahali pema peponi, muwe mnasema mweke alipopachagua.
Entapal ina tung'ani nijo iyie tipika inewueji netegelua.
Huyo bibi ndiye alinifanya nikapata mahubiri ya kusema mwekeni mahali alipopachagua,
Naa ina kop apa aishoo matejo ntipika oltung'ani inewueji netegelua.
kwa sababu yule bibi amesema yeye hataki kwenda mbinguni, anataka mahali mume wake yupo.
Amu keyieu apa ele ekeyieu apa ele wueji netii orpayian lenye.
Sasa nilipotembea kwenye barabara pale, nikaandika kila atakayepita katika njia, nimeinama naandika, atamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Ore ake paalo kila oltung'ani loim enewueji akaterunyie nasir nikirie Enkai ajo ninye olotegelunye tende wueji paeku likae alotu esapuk nalo nashuko enkop ai.
Pale nikaondoka zangu. Niliandika kwa imani na kwa Roho Mtakatifu.
Nasir tenkirukoto wenkiyang'et sinyati.
Na ukija kupiga picha unaona yale maneno yamezaa kitu.
Naa tenilotu piiwosh picha nidol ajo ore lelo omon netoiwuoki.
Kwa asilimia kubwa Wakristo wametokea, si sawa?
Ore Wakristo kumok netoiwuoki.
Roho Mtakatifu alinituma niandike.
Amu enkiyang'et sinyati natiaka tisir.
Kila unachokifanya katika Roho Mtakatifu ina matokeo.
Ore entoki pookin nias tiatua enkiyang'et sinyati,
Hata ukiombea nyumba yako katika uwezo wa Roho Mtakatifu ina matokeo.
tiatua enkiyang'et sinyati
Hata yule mwanamume ambaye anakusalimia kwa makofi, ambaye akija kwako anakuambia habari ya saa hizi,
ebaiki ninye ilo lee laikirorokino nikijoki habari ena saa.
unasalimiwa kwa makofi eti mama.
Aikirorokini too nkofi eyeyio.
Sasa wewe anza kuombea hiyo mikono.
Ntera tasayiaki nkaik orpayian.
Kasaa ambaye yupo ombea hiyo kitanda.
Ore esaa
Sema hii kitanda napaka uwezo wa Mungu.
aipaki engolon Enkai.
Huyu mume wangu sio mgomvi tena.
Ore ele payian neme olgobani.
Nina mume mzuri katika jina la Yesu.
Kaata orpayian sidai tenkarna e Yesu.
Mume wangu ameokoka katika jina la Yesu.
Etomokunyie orpayian lai tenkarna e Yesu.
Ukimpashia maji, ombea hiyo maji.
Ore piilang'ilang'aki
Sema huyu mwanamume akiogea maji amkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake katika jina la Yesu.
sujare ena Nikirie Enkai ajo tenkarna e Yesu.
Nakumbuka mwanamume mmoja nimemkuta amegombana na mke wake na akakataa mapatano kabisa.
Nainepu orpayian obo naa entukuti toning'i.
Nikamwambia yule mwanamke, lete, lete chumvi.
Najoki ina kitok yau enchumbi ene.
Nikamwambia mpashie maji hapa.
Nailang'aki enkare.
Nikaombea hiyo chumvi, nikamwambia weka kwenye hiyo maji.
Nasayiaki tipika atua ina are.
Akaweka.
Nepik.
Alipokuja mwanamume akaenda kuogea.
Nelo ake aisujare.
Alipoogea akarudi akasikia utamu.
Nening emeloni.
Akamwambia mimi, maana na wewe mama amezidisha chumvi, usizidishe.
Misidisha enchumbi.
Weka kiasi.
Tipika penyo.
Akaenda akasikia utamu, akaenda anambia uliniwekea chumvi.
Aikitipika duo enchumbi.
Amesikia utamu lakini mafarakano imeisha.
Kake idipa sii olarrabal.
Jaa Roho Mtakatifu.
Nchooki ninye engolon Enkai.
Tenda mambo katika Roho kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Taasa mbaa tiatua enkiyang'et tengolon enkiyang'et sinyati.
Hata ninyi wababa, maana kuna wababa wanaofinywa manyumbani wa wazee.
Ekilewa loogirai aamut.
Unajua kuna wamama wakorofi.
Etii sinye lewa irkeyio naatagolo.
Mama akiinua ugomvi, utaama hiyo boma,
Tenedumu yeyio olarrabal niidur ina ang'.
utaama na ukorofi yako wala liata, utaondoka wenyewe.
Utaama nilo.
Na kama ni huduma, hiyo huduma inakufa.
Ore ina huduma duo niata nee.
Omba sana. Kama ninyi vijana ambao hamjaoana mnapenda kumtumikia Mungu,
Ore intae irkijanani niyieu taata neme Enkai.
please tafadhali jiombee sana.
Tasaiko naleng.
Omba, mlilie Mungu akupe mke sahihi. Hatuoi maombi.
Maiki
Sio hatuoi maombi.
mee enkomono ake sirita.
Maana inawezekana ukawa kanisani ukamwona kijana wa kiume ni muombaji kweli, na unajua kama ni muombaji, huyu ananifaa, tutaomba.
Ndima nitii kanisa nidol ajo esaiko naleng ele kijanai. Nidol ake sii ajo esaiko. Aifaa ele. Kisaiko.
Ukienda kule ndani sio maombi, ile ni ndoa.
Ore piilo atua aji mesaiko. Ore ina enkiyama.
Tunaweka maombi pembeni, tunaingia kwenye ndoa.
Nikipik enkomono nikijing atua enkiyama.
Hello. Hatuoi mahubiri.
Mikiama erikore.
Tunaweka mahubiri pembeni, tunaingia kwenye ndoa.
Aikipik mahubiri bata nikijing atua enkiyama.
Tulipoana na mke wangu tukakosana, akaniambia hivi, umeokoka?
Ore ake pikiama itajeuo saa
Nikasema nimeokoka na mbinguni naenda.
akaokoke naa kaloito keper.
Tulikuwa tunaanza kuja pamoja.
Aikipuoito ake tenebo.
Akaniambia umeokoka na mbinguni naenda kabisa.
Itajeuo aokoke naa kaloito keper.
Lakini baadaye tukapatana tu.
Nikiponu ake aipatana sii.
Ukiomba Mungu akakupa mtu sahihi, masuguano haikosekani, lakini Mungu atayatengeneza.
Tenisaiko nikincho Enkai oltung'ani nemedauni lakini kitobir Enkai.
Ombeni katika Roho, vitu vyenu vije sahihi, majira yenu yakae
Entasaiko
Yangu, naomba unisamehe na kunitakasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Karibu juu yangu. Naomba unisamehe na kunitakasa katika jina la Yesu, Katika jina la
Kila kilicho chema ambao shetani amezima ndani yangu kitaamka tena, kitaamka tena, kikaamke tena.
Ambao amezima ndani Kikaamke Kikaamke tena.
Mchana wa leo ninaomba unitakase.